WanawakeLive.
Uhali gani mtazamaji wa WanawakeLive? Karibu sana, mimi ninaitwa Esther John. Leo kwenye program yetu ya Wadada Center ama mradi wa Wadada Center tumeandaa workshop ya wadada ama semina ya wadada. Karibuni sana Wadada Center. Karibuni sana. Kabla tujaendelea na semina yetu na kuongea yale ambayo sisi kama Wadada Center tunatamani kushare na nyinyi, hebu kwanza tuwapigie makofi mabosi zenu. Makofi matatu tu, tunaanza. Ngoja kwanza, taratibu. Hebu tuambie kwa nini tuwapigie makofi waajiri wetu?
Kwa sababu wametupa ruhusa ya kufika katika semina hii.
Sasa basi, kabla hatujaendelea kabisa na darasa letu ama semina yetu, na wangapi mnamfahamu Dada Lavu?
Kutafuta unahitaji uvumilivu, kuwa na malengo ndio utafanikiwa. Lakini kama hauna malengo hutafanikiwa. Kwa nini mwanamke unaambiwa kwamba mwanamke ni jeshi kubwa? Ujitambue. Kwa mimi waga natumaini kabisa dada yoyote anayepitia hapa lazima anajifunza kitu. Kwa ukishajifunza kitu utafanikiwa, usirudi nyuma. Wadada Center
Ni nguzo ya familia.
Wadada Center
Ni nguzo ya familia. Kwa sababu tumeshawaambia mwanzo, tumeshawashukuru waajiri wenu kwa kuwapa ruhusa ya kufika hapa. Tunaamini kabisa wana nia njema, wana mapenzi mema na nyinyi na wanathamini kazi zenu. Wadada Center tukiangalia tumeshatoa wadada wengi sana kwa hapa Dar es Salaam. Lakini kwa uchache wenu ambao mmekuja, tunaassume tu kwamba na wale wanaendelea vizuri, lakini labda kwa sababu ni Jumamosi imeshindikana wao kuja kufika eneo la tukio kwa ajili ya hii semina. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa ukawe balozi mzuri kwa rafiki yako, kwa sababu tunaamini mna marafiki na wote mmetoka pengine hapa hapa Wadada Center. Kwa hiyo hata unaweza ukammegea kidogo, ukamwambia bwana, tulikuwa kule kwenye semina tumekumbushwa 1 2 3. Kwanza kabisa, waajiri wengi wanapenda dada ambaye anajitambua. Tumemsikia Dalavu hapa amesema kitu. Akasema yeye anajitambua, anajiongoza, anajisimamia vitu vyake. Kwa hiyo waajiri wengi wanataka dada anayejitambua, dada ambaye anajua kabisa muda wa kuamka ni saa ngapi. Na wote tunafahamu muda wa kuamka jamani, kikawaida ni saa 11. Tunaelewana? Ukiamka mtoto wa kike saa 11, yani by saa 3 saa 4 umeshamaliza majukumu yako yote. Tunaelewana? Lakini kitu kingine ambacho mwajiri anakitegemea kutoka kwa dada, anataka dada ambaye ni msafi. Ukiwa msafi hakuna haja bosi atakupigia kelele kwamba dada, mbona nguo za watoto umerundika tu huku zina wiki nzima. Hayo ni mategemeo kwa mabosi zenu. Kama bado ulikuwa unafanya uzembe kupitia semina ya leo, hebu kajichunguze. Waajiri wenu hawawajui nyinyi. Pengine kwa wale ambao labda waajiri wanapokuwa wanataka kuchukua wadada hapa kituoni, wanakuwa hawamjui dada na wala wewe humjui bosi, si ndio? Kwa hiyo kuna namna tunakutanikana hapa, tunaunganishana, bosi unaenda kwa bosi wako, mnaanza kusomana tabia. Sasa umeenda kwenye nyumba ya mtu, I say uaminifu ni ngao yako. Yaani kama ni ndio, simama kwenye ndio. Kama ni kitu sio, simama kwenye sio. Na sio tu kuiba pesa. Hata akikwambia chumbani kwangu mimi dada aingiagi, kuwa mwaminifu, usiingie kweli. Sio ameondoka tena unanyata, nyatu, nyatu. Kwani huku kuna nini? Jamani, mtakuta na vitu vingine hata mtazimia. Unaingia chumba cha mtu. Tumeelewana vizuri? Mimi nimemaliza ya kwangu.
Naitwa Yusra Shabani. Nimefurahi kufika katika semina hii leo kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu muhimu, ambapo kama tutarudi katika sehemu zetu za kazi tutakuwa tayari tumeelimika vizuri.
Naitwa Sofia Wilson. Namshukuru mwajiri wangu kwa kuniruhusu siku ya leo kuhudhuria katika semina hii, na watia moyo wale ambao hawakufika mahali hapa. Sisi tuliofika hapa tumewawakilisha na tutawaeleza yale tuliojifunza.
Naitwa Esther Magesa. Nimefurahi kufika mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza kwenda kufanya kazi. Natumaini hata huko nitakapoenda nimejifunza vitu vingi na nitafanya kazi vizuri kwa uaminifu, na pia naomba Mungu anisimamie katika yote tuliyojifunza, yasiweze kutokea, yasiweze kutoweka katika akili yangu.
Kwa majina naitwa Emanuela Geoffrey. Nimefurahi kuwepo katika kituo hiki cha Wadada Center. Nashukuru kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nitaenda kuanza kazi, na muahidi mwajiri wangu atakayenipata nitafanya kazi vizuri kwa weledi wote.
Naitwa Mary Elias. Nimefurahi kujumuika na dada wenzangu na nimefurahia pia kwa mafunzo aliyotoa mwalimu wetu, na tunamwaji tutayatendea kazi huko tunakwenda kufanya kazi. Asante.
Naitwa Brandina Hamisi, nashukuru uwepo wangu hapa. Tumefunzwa vile yote tulivyoelezwa na tumeelewa kwa umakini, tutaifanyia kazi yote.
Kwanza niwapongeze sana, hebu mjipigie makofi. Nimefurahi kwa sababu mmetambua pia umuhimu na mchango wa waajiri wenu, kuwaruhusu na mmewashukuru. Kwa hiyo naamini hata wakati mwingine watawapa nafasi. Sawa, kwa sababu mtu anayeshukuru hata kwa kidogo anaongezewa. Sasa basi, kabla hatujafika mwisho kabisa wa somo letu au darasa letu, naomba nimkaribishe Joyce Kiria ambaye ni mkurugenzi wa shirika la haki za wanawake, lakini pia ndo mwanzilishi mkuu wa Wadada Center.
Kwenye programu yetu ya Wadada Center toka tulivyoanza ina muda sasa hivi inaenda kama miaka 5. Lakini tulikuwa tunachofanya ni tukishawapatia fursa ya ajira ilikuwa inaishia hapo. Kwa hiyo tuna programu ambayo tumeanzisha ya kuwasaidia kupata ujuzi baada ya we mwenyewe kuwa umefanya kazi zako, umeridhika kwamba unapofanya kazi pia uweke na akiba. Kwa sababu utakapokuja kwenye masomo ya ziada, sisi kama kituo tutaweza kuwasaidia. Tutakuwa na sponsorship ambazo sisi tunawalipia tukishirikiana na wadau gharama. Kwa mfano kama unaenda kusoma saluni au unasoma cherehani au unasoma mambo ya kubeki mikate, unataka kusoma mambo ya hotel management, sisi tutakutafutia ufadhili au wa full moja kwa moja, yani full sponsorship, au wewe utalipia gharama kidogo. Maana yake ni kwamba tunatamani kuona mnapiga hatua, na tuna wadau wengine tayari tumeshawapata. Tuna watu wa bakery wameshakubali kusponsor, tuna watu wa tailoring wa kushona, tuna watu wa saluni full kabisa wamekubali. Kama utataka kusoma miezi 6, mwaka, miezi 3, sisi kama kituo tutawasaidia. Lakini hatutaweza kusaidia wote kwa sababu wasichana wanaopita pia ni wengi, isipokuwa wale watakaofanya kazi vizuri. Yaani ukienda kule bosi wako akasema aisee, huyu msichana yaani nimeishi naye vizuri, amefanya kazi zangu vizuri, sisi kama kituo lazima tukulipie ada nusu kwa ajili ya kujiendeleza na mafunzo tu mbalimbali. Tunataka kuona yani na wewe unasimama, unaishi kwako, unajitegemea na unafanya biashara zako. Ni hayo.
Makofi mengi anapokuja dada Selina jamani.
Mkataba unafaa uwe na muda ambao unakulinda wewe na unakupa kibali cha kuhudumu hiyo kazi kwa muda usiopungua miezi 12. Sawa? Kwa sisi tumeweka mwaka mmoja kwa makusudi kabisa kuwasaidia ninyi kwanza kuwa na malengo ya muda mrefu. Yaani unapoanza kazi mathalan mwezi wa kwanza, una uhakika wewe unaweza kuwa na kipato mpaka mwezi wa 12. Ukiwa tu mwaminifu, ukifanya kazi kwa upendo, kwa moyo na kwa utulivu. Sawa?
Mimi nafikiri hatuna la ziada. Tuko mwishoni kabisa. Sijasahau kuna chakula.